Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, na hii ni taarifa kubwa ambayo imesambaa sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanamichezo, hii ni taarifa ambayo inamuhusu rais wa timu ya Yanga Injinia Hersi Said. Kwa mara ya kwanza ameamua kuelezea kiundani zaidi kuhusu mambo mbalimbali ambayo timu ya Yanga wanakumbana nayo dhidi ya uongozi, lakini pia bila kusahau kiukubwa zaidi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF. Wameandika mambo mengi sana kiundani zaidi, na tunafahamu kwamba mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakilalamika kuwa TFF huwa inawaonea wao, na tumeshuhudia juzi Bernard Morrison akifungiwa kucheza michezo mitatu baada ya kufanya rafu katika mchezo ambao Yanga walicheza mara ya mwisho kabisa, mchezo wa NBC Premier League, na tumeshuhudia watu mbalimbali wakitoa maoni yao, Yanga tunaonewa, na hatimaye Rais Injinia Hersi Said ameweza kuandika mambo mengine mazito kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea. Ni kwa nini Yanga wanadai kuwa wanaonewa? Ameanza na kichwa cha habari kikubwa kabisa, anasema Yanga tupo vitani na TFF, Yanga tupo vitani na rais wa TFF, lakini pia Yanga tupo vitani na bodi ya ligi, na tuamke tufanye tunachoweza kujihami na kuweza kuihami kilabu ya timu ya Yanga. Kwa hiyo ameanza kuandika kichwa ambacho kinaonyesha ni watu gani ambao Yanga wapo nao vitani, huku akiweza kuwataja TFF, lakini pia akimtaja rais wa TFF bila kusahau bodi ya ligi. Anasema awali ya yote naomba nitangulie kusema kwamba kwa hiki kinachoendelea ndani ya TFF na bodi ya ligi ni ishara tosha ya kutuaminisha kwamba Yanga tupo kwenye vita kubwa na TFF, Yanga tupo kwenye vita kali na rais wa TFF, Yanga tupo kwenye uhasama mkubwa na bodi ya ligi ya TFF. Tunapaswa tuamke, tufanye kila tunachoweza kuihami Yanga na wote tuseme unyonge sasa basi. Ndugu wanayanga wenzangu, wakati wa harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, sasa Tanzania, kutoka kwa wakoloni wa Kijerumani na baadaye Waingereza, mojawapo ya mbinu mbalimbali zilizotumiwa na wazee wetu hususan kushawishi vijana kuunga mkono harakati hizo ni pamoja na kutumia michezo, ukiwemo mchezo wa mpira wa miguu kama sehemu ya ushawishi na hamasa kuwafanya vijana kuunga mkono harakati hizo. Kilichokuwa kikielekezwa ni kuhusu ubaya wa kutawaliwa na uzuri wa kujitawala, madhara ya kutawaliwa na manufaa ya kujitawala. Wazee wetu, yaani waasisi, waliamini kuwa isingewezekana kutumika nguvu ya wazee peke yao pasipo kuunganisha nguvu kazi ya vijana kwa lengo la kuongeza shinikizo kwa wakoloni na vibaraka wao. Na hili ndilo lilikuwa kusudio kubwa la kuanzishwa kwa vilabu viwili vikubwa vya Simba na Yanga miaka ya 1935 na 1936. Mchezo wa mpira wa miguu ambao unapendwa kwa kiasi kikubwa pengine kuliko mchezo mwingine yote nchini una mchango mkubwa sana kwenye nyanja mbalimbali za ustawi wa taifa letu, iwe kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii, hususan kwa umoja na mshikamano wa Watanzania tulionao leo, amani na utulivu tunawezojivunia kwamba nchi yetu ni kisiwa cha amani, pamoja na taifa letu kufanikiwa kufuta aina mbalimbali za ubaguzi ikiwemo ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa mahali au eneo mtu atokako, pamoja na ubaguzi wa kijinsia. Pamoja na taifa letu kuto kufanya vizuri kimataifa kupitia mchezo wa mpira wa miguu, bado tunaweza kujivuna kwamba kupitia mchezo huo na kupitia vilabu vyetu vya Simba na Yanga umetufanya Watanzania tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja licha ya mapenzi tulionayo na tofauti zetu za kishabiki kati ya wanaounga ndugu wa wanayanga, lakini pia na wale ambao wanaunga timu za Simba, yani kishabiki. Ndugu wanayanga wenzangu, Tangu vilabu hivi kongwe barani Afrika, Yanga na Simba, vianzishwe zaidi ya miaka 80 iliyopita, na tangu nchi yetu tujipatie uhuru wake zaidi ya miaka 61 iliyopita, Watanzania hatujawahi kushuhudia hali ya msuguano Upendeleo wa dhahiri pamoja na hujuma zinazofanywa na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kama ilivyo sasa. Hakuna ubishi hata kipofu asiyeona kwamba kwa karibu maamuzi yote yanayotolewa na shirikisho la mpira wa miguu TFF hususan kupitia bodi ya ligi ni yenye kuiumiza klabu ya Yanga na kuipendelea klabu ya Simba. Makosa yanayofanywa na wachezaji wa Yanga kisha chukuliwa hatua ya kuadhibiwa na bodi ya ligi, makosa yale yale yakifanywa na wachezaji wa Simba huwa hayachukuliwi hatua kabisa. Ndugu wana Yanga wenzangu, kama mtakumbuka kwenye mchakato wa uchaguzi wa kumpata rais wa TFF ndugu Wallace Karia alipingwa na mmojawapo wa mgombea kwa kigezo kwamba hakuwa raia wa Tanzania. Katika pingamizi lile ambalo lilifunguliwa mahakama ya Kisutu, waziri mkuu wa sasa Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliingilia kati shauri hilo kupitia idara ya uhamiaji. Shauri lile likafutwa na Wallace Karia hakuonekana na aliweza kuonekana amekizi vigezo vya kumwezesha kushiriki uchaguzi wa TFF. Ni kuanzia kipindi hicho TFF imekuwa kama taasisi binafsi inayoendeshwa kwa maelekezo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, licha ya rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kukemea upendeleo kwenye michezo kupitia hotuba iliyomlenga waziri mkuu moja kwa moja. Hakuna mabadiliko yaliyotokea. Ni hatari kubwa unapokuwa na kiongozi wa serikali wa ngazi ya juu kama waziri mkuu atumie ushawishi wa cheo au madaraka yake vibaya kuhujumu michezo. Kiongozi kama huyu akipewa madaraka ya juu ya serikali anaweza kusababisha mgawanyiko mkubwa katika taifa, ikiwemo kuvunjika kwa misingi ya utawala bora. Huyu hatufai kuwa mgombea urais kwa wakati ujao. Ndugu wana Yanga wenzangu, nataka kutoa wito kuanzia viongozi wetu wa Yanga, wanachama pamoja na mashabiki wote kutambua kwamba hivi sasa Yanga ipo kwenye vita na TFF kuliko kipindi chochote kilichopita huko nyuma. Yanga ipo kwenye vita na bodi ya ligi na Yanga ipo kwenye vita na rais wa TFF Wallace Karia anayetumia madaraka yake vibaya kuweza kuihujumu timu ya Yanga. Kwenye hili la kufungiwa Haji Manara miaka 2 na kutozwa faini milioni 20 kwa makosa ya mchongo ambao rais wa TFF hataki kukosolewa wakati katiba ya nchi inaruhusu haki ya watu kutoa maoni. Na sasa Bernard Morrison ambaye amefungiwa kutocheza michezo mitatu na faini ya milioni 1. Hatupaswi kulala tukibakia kuwa watazamaji. Muda wa kuitetea Yanga ni sasa, hata kwa gharama ya jasho la damu. Kinachofanywa na rais wa TFF Wallace Karia kupitia bodi ya ligi ni kuihujumu Yanga. Ni kweli tunapenda amani kwenye mpira, ni kweli mpira umetumika kutuunganisha na ni kweli mpira umetumika kutufanya tuwe wamoja, lakini Yanga tusikubali kuwa wanyonge kiasi cha kufikia hatua ya kutiwa kidole kwenye jicho. Ndugu wana Yanga wenzangu, nataka nitoe wito kwa viongozi wa Yanga kuanzia viongozi ambao wanafata kwenye ngazi yangu, mnatakiwa kuwa mstari wa mbele kuitetea, kupigania na kuihami klabu katika mazingira yoyote, haijalishi ni masika, kiangazi au kipupwe. Sisi wanachama na mashabiki hatutarajii kuona mkiwa kimya bila kutoa japo kauli wakati klabu inahujumiwa kwa kiwango hiki. Tuelezeni kuhusu hatua gani ambazo mashabiki mngependekeza tuweze kuzichukua, ikibidi hata kuitisha maandamano ya amani kupinga adhabu za kifedhali. Yanga tunahitaji kucheza mpira, lakini tusiwe tayari kucheza mpira uliojaa mbigili upande mmoja. Waelezeni kubaguana na mweleze kabisa kinaga ubaga TFF pamoja na bodi ya ligi kwamba Yanga ni timu kama timu nyingine, waache kutubagua. Wana Yanga tumechoka kuhujumiwa, kuonewa na kiwango chetu cha uvumilivu kimefikia kikomo. Sisi kama viongozi wa Yanga tunaiambia serikali kupitia waziri mwenye dhamana kwamba kile kinachofanywa na TFF kupitia bodi ya ligi ni kutengeneza viashiria vya kuvuruga amani kupitia mpira wa miguu na serikali inapaswa kuchukua hatua. Chuki inayojengwa na TFF miongoni mwa wadau wa soka kupitia bodi ya ligi ni hatari kwa usalama na ustawi wa taifa letu. Mwenye macho aone na mwenye masikio asikie. Amemaliza kuandika hayo rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said. Una nafasi ya kuchochea maoni yako. Kweli unadhani timu ya Yanga imekuwa ikionewa Na bodi ya ligi, lakini pia unadhani Wallace Karia ni moja kati ya viongozi wa mpira wa miguu Tanzania ambao hawaipendi kabisa timu ya Yanga na anahusika kwa kiasi kikubwa sana katika kuihujumu timu ya Yanga? Tuachie maoni yako, lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa na habari mbalimbali.